Mimi nakuhitaji wewe unioe. Yeye naomba unioe Madam Rita. Na hii pete nimekuletea kwa ajili yako.
Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Maks Media, leo tumekutana jana aliyetoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kuja kutaka kuolewa. Stori nyingi zaidi atazitoa yeye mwenyewe. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwanza tungependa kwanza ujitambulishe, wewe ni nani, unatokea wapi na umekujaje hapa?
Mimi kwa majina yangu naitwa Pengo MC. Yaani Pengo MC, nimetoka Mbeya. Nimekuja hapa Dar es Salaam kuja kumtafuta Madam Rita.
Nilivutiwa sana na bango lako baada ya kuona umeandika nataka. Hebu tusomee mwenyewe kwanza.
Ili bango lilivyoandikwa hapo limeandikwa nataka kuolewa.
Ni nini hasa kilikusukuma mpaka ukaamua kuandika bango?
Mimi niliandika hili bango kwa sababu zangu, kwa sababu kulikuwa kuna BSS pale Mbeya. Baada ya kuwa na ile BSS, mwisho wa siku nimeenda na bango langu hivi nataka kuolewa, namba zangu hapo na hivyo Instagram yangu hapo, nimefika pale ndani. Baadaye nilikuwa nataka niimbe sasa, maana pia nina idea ya kuimba imba niseme. Kwa nataka niimbe pale, Madam Rita akaniambia, "Acha bwana," akaniambia wewe. Nikamwambia mimi nataka niimbe, akaniambia hapana, sasa wewe unafanyaje? Kalete pete. Nikamwambia hata nikuletee ng'ombe, akaniambia leta pete. Aliponiambia lete pete, nikaona kama atakuwa amenitoa kwenye shida sasa. Umeona eh? Kwa sababu nimeandika nataka kuolewa na yeye mwenyewe yuko tayari na maana kunioa. Sasa nikaona hii itakuwa ni nzuri kweli. Bonge issue ambayo imetokea. Kwa basi aliponiambia niletee pete, kwa nikaenda pale kama kesho yake nikakuta hayupo. Ndio nikaona isiwe mbaya kwa sababu ni fursa ambayo nimeipata, Mwenyezi Mungu amenishushia. Basi nikatafuta nauli zangu nikajipanga kuja Dar es Salaam na mpaka sasa hivi niko hapa, japokuwa nimepitia misukosuko mingi sana huko njiani mpaka nimefika hapa.
Unasema ulienda na bango kwenye BSS likiwa tayari limeandikwa nataka kuolewa. Hasa ni nani uliokuwa unamlenga kabla ya Madam Rita sasa?
Yani pale kwanza moja kwa moja nilikuwepo na mimi kwanza, yani cha kwanza pale siku hiyo nilikuwepo nimemlenga mtu yeyote ambaye atakuwa yuko Bennett na mimi anaweza kaongea na mimi kitu kizuri. Sasa mwisho wa siku nilianza na Minali. Minali nikajua labda atakubali. Minali akaniambia mimi sina hela za kukuoa. Aliponiambia na hela akaniambia wewe mtarget nani? Nikamwambia nimemtarget Salama. Salama nimefika kule ndani kwanza nimeingia, alivyoniona tu mishipa yake sijui yani kila kitu yakani, yani sijui nisemaje yani. Yaani Tanzania alikuwa anajua kama nimempangia yeye. Mwisho wa siku moja kwa moja nikaona amelala. Baada ya kulala Master J na Madam Rita ndo akawa ananijibu. Basi mwisho wa siku Madam Rita nikaona ameshajiingiza kwenye mkenge. Basi ndo nikaishi naye moja kwa moja yeye mwenyewe. Maana yeye kama alikuwa anadhani anafanya kwa anafanya kama kunijaribu, sasa mimi sijaribiwi. Mimi nimetoka Mbeya na hivi nimemfuata kwa sijaribiwi yani. Kama alipanga kunijaribu mimi sijaribiwi. Mpaka nimefika hapa Dar es Salaam nimelala mpaka kituoni polisi. Yaani nimefika tu siku ya kwanza, siku ya pili nimekamatwa. Lakini yote hiyo ni sikulaumu kwa sababu nilifika kwa sababu nilikuwa nimezamiria kabisa naye mtaka ni Madam Rita. Kwa Madam Rita mpaka niliingia kituoni. Lakini bado sijachoka na bado naendelea kumtafuta. Hivyo.
Na Madam Rita alikuambia umtafute Mbeya au umtafute Dar es Salaam? Na tangu umefika kwanza, una muda gani tangu ufike Dar es Salaam?
Tangu nimefika hapa sasa hivi nina wiki. Maana nilivyofika hapa siku ndio hiyo nakwambia ndio nimefika hapa siku ya kwanza, siku ya pili nilikuwa nimekaa tu pale nyumbani, nilipofikia mazingira sio safi. Baadaye nikakamatwa na askari nikaenda kituoni, maana nikawa nimepanga kwamba kesho siku hiyo ndio nianze kumtafuta Madam Rita. Lakini nikaenda kituoni, kwa nikawa nimepokelewa na kituo cha polisi hapa hapa da, kwa nikalala pale kituoni, nikatoka asubuhi nikajitoa mwenyewe kwa 7,000. Sawa. Mwisho wa siku ndio hivi naendelea kumtafuta kwa salama langu mimi ni kumtafuta mpaka nimpate, bado sijampata.
Na ni juhudi gani unazofanya kwa ajili ya kumpata Madam Rita? Yani unamtafuta wapi na wapi?
Yani kitu kikubwa nasema namtafuta kama hivi nakuwa na bango langu, natembea popote pale. Mimi sijali ni wapi ni wapi. Mimi napita na bango nataka kuolewa, japokuwa nakutana na vitu vingi sana. Na nikikutana na watu kama nyie hivi ambao mnaona, maana najua nyie wenyewe ni watu wa online, watu wa mitandaoni sana, kwa najua pia itakuwa inamfikia. Na siku moja tu atajua tu kwamba mimi niko hapa. Na naelewa kabisa saizi, najua kabisa mpaka hivi tunaongea, atakuwa anaelewa kuna yule kijana ameshafika hapa mjini. Lakini kama alikuwa ananitesti, basi hapa ameharibu, maana bomu lishalipuka tayari.
Na una mpango wa kuolewa naye kabisa?
Nataka nioe yani. Yani niko tayari kabisa nioe. Ndio maana nimesema nataka nioe Madam Rita, sio mwanaume. Nataka nioe Madam Rita.
Na siku ya BSS kama niliona ile video vizuri, ulisema utafanya shughuli zote atakazokuwa nakupa.
Yaani ndio maana nimesema niko tayari kwa lolote atalotaka yeye. Yaani akiniambia ni deki, akiniambia nifanye nini, akiniambia chochote kile yes amenioa.
Na shughuli za ndani?
Shughuli zote ndafanya. Yaani mimi kila kitu niko tayari kwa sababu yake.
Yaani ndani chumbani?
Tena chumbani tena huko si ndo kwenyewe. Yaani hapo mimi nitakuwa ndo nimemaliza kila kitu. Yaani hicho ndo kitu kikubwa ambacho namtakia Madam Rita.
Kwa sababu najua kabisa anajiweza. Na mimi mwenyewe siku moja natamani nitembelee labda gari hivyo yani, kwa sababu yeye pale atakuwa amenimiliki na mimi nitammiliki kwenye kuna sehemu yangu nitammiliki tu. Ila japo yeye ndo atakuwa mmiliki mkuu.
Kwa hiyo wewe ni kijana mwanaume, umeandika unataka kuolewa, unapita mitaani na bango. Changamoto gani unakutana nazo mtaani unapokuwa unatembea na bango umeandikwa nataka kuolewa, na unajua kila mtu anasoma, mwanaume mwanamke anasoma, unapata changamoto gani mtaani?
Kitu kikubwa ambacho hawakijui wananchi na Watanzania wote ambao unajua kila mtu ana future yake na ana akili yake yeye kama yeye, na anakuwa na jambo lake yeye ambao amejipangia kwamba anataka afanye nini. Ina maana mimi natembea na hili bango nikiwa nimetarget kwamba nimemtarget mtu fulani. Ina maana mimi angekuwa najipitisha ni mwanamke, kwamba mwanamke angekuwa anajua kwamba sasa namtaka mwanamke, basi ingekuwa ilibidi watu watulie. Maana wanaume wengi sana wametoa comment, watu wengi wanaongea, kuna watu njiani wanaongea vitu vingi sana. Kwa ni vitu vingi na nakutana navyo vitu vingi sana, lakini mimi lengo langu kubwa na dhumuni langu kubwa nimpate Madam Rita, ndo aloniahidi, na ndo maana anatembea na hili bango ili ajue kabisa kwamba nipo, kwa sababu kupitia hili bango atajua tu mimi nipo na hivi nipo kwa sababu yake, na mimi namtafuta yeye Madam Rita.
Madam Rita alikuruhusu umtafute Dar es Salaam?
Ya, aliniambia niletee pete, nitafute. Kwanza aliniambia nitafute na hilo nini? Nitafute niletee pete. Na maana mimi ndo nimemletea pete, ndo hivi namtafuta sasa, na pete yake ninayo hapa. Kwa hiyo ndo na maana namtafuta.
Una pete kabisa hapo ulipo, unaweza ukatoa ukatuonyesha kidogo pete ya Madam Rita ambayo umeamua kuja.
Pete yake nimemletea kabisa ambayo haina mambo mengi. Pete ya.
Hebu waonyeshe watazamaji kwa.
Pete ndio hii hapa ndugu zangu watazamaji na wapendwa wote ambao mnaona kabisa kwamba Madam Rita ananifaa, basi ndo pete ambayo nimemletea yeye, kwa sababu alikuwa ameniahidi mimi kwamba nataka nioe nimletee pete. Maana nilimwambia nimletee ng'ombe alikataa, akaniambia niletee pete. Sasa pete yake ndio hii hapa nimemletea moja kwa moja.
Ni pete imetengenezwa na nini hiyo, na unafikiri na thamani ya shilingi ngapi? Wewe ndio mwenye nayo na umeinunua kwa ajili ya Madam Rita.
Yaani sijai kununua kitu cha bei ghali kama hiki. Ukiangalia kinakuwa kama ni cha dhahabu dhahabu hivi, si unakiona kama kinawakawaka. Hiki hapa ninunua laki kwa sababu yake. Tuninunua laki kwamba nikimpatia inakuwa itasaidia sana, kwa sababu hata akiona naye ana usamani, kwa sababu ndio usamani. Na mimi nimenunua laki hapa kwa sababu yake.
Pete unasema umeinunua shilingi 100,000.
Ya, hii pete nimenunua laki. 100,000 yani elfu kumi kumi kumi.
Kwa hiyo sasa ni nini kinachokusukuma wewe umtafute Madam Rita kama unaweza kumiliki pesa zote hizo na ukanunulia pete tu?
Pete na kununua, unajua pesa sio shida, na sio kwamba labda maisha ni magumu sana, hapana. Na sio kwamba labda eti kwamba ndo sina hela kwamba namtaka Madam Rita kwamba unakosa hata hela kununua. Unajua nikikosa kununua pete ya 100,000, kujichanga kununua kitu cha bei ghali kidogo inakuwa ni uongo. Ina maana na yeye aone kabisa mimi naweza nikafanya kitu kwa sababu yake chochote. Ina maana anaweza akanibadilisha pia yeye. Ila lengo langu kubwa nataka anioe yeye Madam Rita. Na ndio maana sijataka mwanamke aina yoyote mwingine, na sitaki mwanamke yoyote, ninayemtaka ni yeye tu.
Ni nini hasa kilichokuvutia kwa Madam Rita? Maanake sasa hayo ni upendo zaidi, sio kwamba ni maslahi zaidi kama tulivyokuwa tunafikiria unataka kulelewa kibenteni, lakini sasa unachotuambia kwamba ni yeye unayemtaka. Maanake ni nini hasa kinachokuvutia?
Kinachonivutia ni mjasiriamali, nasemea hivi. Mjasiriamali ni mtu ambaye amejikamilisha kila kitu. Kwa kila kitu yuko tayari na kila kitu anacho. Sasa ndio hicho kitu ambacho kinanifanya mimi nimpende zaidi na ndampenda zaidi kwa sababu hiyo. Sio kwamba naenda kulialia, hapana. Ndio hela ya gari mimi sina jamani. Hela ya gorofa sina, hela ya kulala kwenye hoteli nzuri sina. Hii yenyewe hela, hii laki ninayokuambia hii, huwezi kuamini. Hii hela ya kuninunulia hii hapa. Nikuwepo na vimbuzi vyangu ndo nikauza nikanunua hii pete.
Umeuza mbuzi kwa ajili ya pete ya Madam Rita. Unataka koe.
Nataka nioe, na hata hivi ninavyoongea kwanza natamani sana awe na roho ya huruma. Madam Rita awe na roho ya huruma, awe na roho ya huruma tena sana, sio kidogo. Kwa sababu gani? Mimi nimetoka mkoani nimefika hapa. Na hivi saizi atakuwa nasikia, lakini anapoona mimi nahangaika namtafuta hivi nakutana vikumbo hivi na hivi na hivi. Yaani awe na roho ya huruma tu, anitafute.
Sasa unapewa nafasi kwamba ndio umeshakutana na Madam Rita, umekutanishwa Madam Rita huyu hapa. Maneno gani hasa ya kwanza utakayoweza kumwambia mwanamke?
Maneno ya kwanza mimi nilishamueleza, hata nikiwa niko Mbeya nilimueleza maneno ambayo ya muhimu sana, kwa sababu wanachokitaka sana sana awe ni anachotaka sana kwanza, wao wanataka mwanamke bora, nani, mwanaume bora, si ndio? Yaani mpaka sisi kama Madam Rita ametulia pale, anataka apate mwanaume bora aliyotulia, ambaye hawezi kumchanganya akili. Hasa mimi nasema ndo mwanaume ambaye siwezi nikamuumiza akili na nikamchanganya, mimi ni mwanaume bora. Yaani nikitaka mwanaume smart basi mimi ni smart hivi kama mnavyoniona. Kwa hivyo yani, kwa sababu wanataka wanaume waliojazia jazia, na mimi mwenyewe naweza kusema ni mwanaume ambaye nimejazia yani. Niko vizuri kwenye kila section.
Ongea na Madam Rita moja kwa moja, mwambie hayo maneno sasa yeye. Mshawishi tuone kweli unaweza kaongea na Madam Rita.
Yani Madam Rita, mimi hapa unavyoniona hapa Pengo MC kama nilivyo. Ni mwanaume ambaye nimejazia kila sehemu, ni mwanaume ambaye nimejikamilisha yani. Yaani niko vizuri na ni mwanaume handsome. Yaani ukija hata Mbeya tu pale kama nilivyozungumza mara kwanza, Mbeya nzima mimi ndo handsome. Mimi ndo mwanaume ambaye navutia.
Na wanawake ni wengi sana, ila mimi nimekuona wewe tu. Mimi nakuhitaji wewe unioe. Yeye naomba unioe Madam Rita. Na hii pete nimekuletea kwa ajili yako. Naomba popote pale ulipo ukiona hii video au ukiona kitu chochote ambacho kinaonesha wewe kuniona mimi, naomba tu unitafute. Nakuomba sana unitafute kwa sababu namba ndo hizo ambazo umeziona kwenye bango hapo. Hizo ndo kila kitu, kinitafuta tu hapo basi. Ila mimi nakuhitaji sana Madam Rita na nakupenda sana. Nakupenda sana kutoka moyoni, nakupenda sana. Kuwa na roho ya huruma Madam Rita. Yeye nakupenda sana.
Ya kwenye BSS mpaka unakutana na Madam Rita ulikuwa umeenda kuimba, right?
Ya, nilienda pale nilienda kuimba ndio.
Wewe ni msanii ambaye wewe unatunga nyimbo na kuimba.
Ya.
Hakuna wimbo wote uliomtungia Madam Rita kwa ajili yake, yani labda kwa ajili yake yeye au labda kwa ajili ya wewe kutaka kuolewa. Hakuna wimbo wote uliotunga?
Kuna nyimbo nilimtungia ndio. Kuna nyimbo nilitunga pale inaitwa Nataka Kuolewa. Hivyo hivyo na nyimbo inaitwa Nataka Kuolewa. Na ndo zawadi yake kubwa. Yaani zawadi yake kubwa sana, zawadi kubwa sana ni hiyo Nataka Kuolewa. Na hiyo nyimbo pia inaitwa Nataka Kuolewa. Na mimi nataka kuolewa na yeye Madam Rita.
Specifically huo wimbo umeimba kwa ajili ya Madam Rita?
Yeah.
Unaweza ukatupa mistari michache ambayo inapatikana kwenye huo wimbo?
Yeah, naweza nikaimba tu kidogo, sio sana. We mama, we mama, we mama, nataka kuolewa. Ami nataka kuolewa. We kuolewa la wala sina mashaka. Kwa jimama nimefika sitoki kutafuta. Mama la mama nanijali sitakiwa mizinga. Haikuolewa sijuti cheki na pushi ndinga. Ne mwana wa shilume ihwanza hwejwe. Awe, awe, kwani ajabu gani pengo kuolewa? Kwani ajabu gani pengo kuolewa? Au sio? Hivyo yani. Nimeimba na kiruga cha nyumbani, watu wa Mbeya sisi tunapenda na kiruga chetu kidogo kio kinaenda.
Nayo maneno ya Kilugha maana yake ni Madam Rita naweza kaelewa kweli?
Yani mimi mtoto wa kiume nataka kuolewa. Yani wananchi wote msinicheke, mimi nataka kuolewa. Madam Rita ataelewa tu kwa sababu naye yani watu wa Mbeya anakaga sana na watu wa Mbeya Mbeya nilivyomuona ona vitu vya Mbeya Mbeya atakuwa anavifahamu kidogo. Kwa hivyo.
Na umesema mtarget yes, na kumtafuta umesema njia moja wapo natumia ndio hii mitandao ya kijamii kama hivi unakuja wewe unaonekana kama hivi. Na nyingine ipi ndio hiyo unasema door to door?
Nyingine ndio door to door, natembea na ile bango langu tu. Ili nikipita tu pale sehemu labda nimepita Kariakoo huko niko na bango langu. Kuna watu ambao watanioji, wakitokea watu kama nyie hivi, mwisho wa siku mnafikisha habari moja kwa moja.
Kwa Madam Rita, kwamba Madam Rita unamhitaji.
Ya, Madam Rita namuhitaji sana. Yaani namuhitaji sana sana sana. Namaanisha. Yaani namaanisha namuhitaji.
Yeye alikwambia umletee pete na uje na wazazi. Vipi wazazi wanasemaje wao kwanza wewe?
Yaani kuhusiana na wazazi yeye aachane kabisa hizo habari za wazazi. Yaani yeye ajue kabisa mimi nimefika. Yaani mpaka nimefika hapa ina maana nyumbani wameafiki kabisa, kwa sababu mimi nimetoa nyumbani kwamba bwana mimi nataka niolewe na mwanamke yuko vizuri, ana mahela, ana majumba, yuko vizuri. Kwa hiyo naomba tu mniruhusu. Nyumbani mimi wakaniruhusu, ndio maana nimekuja moja kwa moja kwa Madam Rita Dar es Salaam. Yaani nikikwambia safari yangu ilikuwepo ni safari ngumu, ni ngumu kweli. Mimi ninavyokuja tu huku Dar tumekamatwa na askari, tumekaa kama siku ngapi.